Cha Riamasagara eneo la Bomwanda kaunti ya Kisii kimejawa na simanzi baada ya mkasa wa moto kutokea na kusababisha vifo vya watu wanne wa familia moja. Mama na wanawe watatu waliteketea kiasi cha kutotambulika baada ya nyumba yao kushika moto, huku baba ya watoto akinusurika na majeraha mabaya. Afisa mkuu wa kitengo cha polisi cha Kisii Kusini Charles Machinji akizungumza na wanahabari amethibitisha mkasa huo na kubaini uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huo. Wairimu Wasike na taarifa hii kwa kina.
Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Riamasagara, eneo la Bomwanda liliopo kaunti ya Kisii baada ya moto mkubwa kuteketeza nyumba ya familia moja na kusababisha vifo vya watu wanne ikiwemo mama na wanawe watatu. Huku wanakijiji wakiweza kumnusuru mumewe ambaye yupo hospitalini akipata matibabu. Wanakijiji wa eneo hilo, huzuni ikiwa imewakaba kwenye koo, wameeleza kuwa tukio hilo ni la kutamausha na kuwa hawajaweza kubaini chanzo cha moto huo. Hata hivyo, wamenyoshea kidole cha lawama idara ya kaunti ya kushughulikia dharura kwa ukosefu wa vifaa muhimu, wakidai kuwa ingenusuru maisha ya mama huyo na wanawe watatu.
Na moto ilikuwa kubwa na moshi ilikuwa kwa hiyo nyumba imejaa. Majirani walijaribu sana ili kuingia na kumwaga hiyo nyumba maji, lakini ilishindikana. Baada ya kupomoa mlango wa nyuma tukatoa mama, lakini tulipomkimbiza hospitali alikuwa amesha fariki.
Kusangaa kubwa kwamba watu wanachomekea kwa nyumba, hakuna gari ya serikali inakuja kuzima moto. Hayo ni masangao kubwa sana.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa kitengo cha polisi cha Kisii Kusini, Charles Machinji, akizungumza na wanahabari, ameeleza kuwa juhudi za kubaini kiini cha moto huo zinaendelea, akitaka wakazi kuwa na subra.
Hiyo nyumba hatujajua nini, lakini ilikuwa na mattress nyingi na hii ceiling ambayo ni ya plastic. Hiyo ndio ili hiyo moto sana kuchoma hiyo nyumba.
Kwa sasa, miili ya wanne hao imehifadhiwa katika kituo cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kisii. Wairimu Wasike, Look Up TV.
Naam, asante sana Wasike kwa